Wote tunaomba Mungu. Nilikuwa nauliza hivi, sisi Wakristo
Eh, nyinyi wa Kristo sasa. Aha.
tunajua sisi tunaomba Mungu, hata nyinyi mnaomba Mungu, lakini
Lakini hatuombi Mungu mmoja, ujue hiyo.
hatuombi Mungu mmoja.
Na kama hatuombi Mungu mmoja wakati Mungu ni mmoja, si unaona kuna wale wanaomba Mungu feki.
Kuna utofauti hapo.
Eh.
Ndio sasa nilikuwa nataka kujua.
Aha. Ulikuwa unataka kujua wapi sasa?
Ndio. Sasa kwa sababu sisi Wakristo ndio unajua sisi tunaomba Mungu na nyinyi kuna vile mnaomba, lakini kuna yule ambao anapitisha ujumbe wenu.
Sisi hakuna mtu anayepitisha ujumbe wetu. Sisi tunaomba Mwenyezi Mungu direct.
Mm.
Mimi nikitaka kitu kwa Mungu namuomba direct kwa sababu Mungu ananijua.
Mm.
Siwezi omba maombi yangu ati yapitie kwa fulani, hapana.
Mm.
Sisi tumefundishwa kuomba Mungu ni direct, ndio Mungu anakujibu.
Ndio.
Yeah.
Yeah.
Sasa sijui nyinyi mlifunzwa kupita pande gani, ndio nawashangaa. Kwa sababu kwanza Mungu hatumuombi tunavyotaka sisi. Sikiza Qur'ani 3:102. Mungu anasemaje?
3:102 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Hauwezi kuabudu Mungu unavyotaka wewe. Unaabudu Mungu kulingana na instructions za Mungu. Mungu anataka kuabudiwa na watu wakoaje? Wamwabudu kwa design gani? Mungu ndio anaweka njia yake ya kuabudiwa, sio sisi wanadamu tuweke njia ya kumwabudu Mungu. Sikiza habari.
Inasema enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Sikiza, kama ipasavyo kumcha, sio tunamcha namna tunavyotaka, hapana, kama ipasavyo kumcha. Sasa Mungu anaabudiwa vipi? 22:77 Qur'an.
Aya 22:77 Qur'ani inasema
Sasa Mungu ametuambia tumwabudu kivipi? Kwa sababu ametuambia tumwabudu kama ipasavyo kumwabudu. Sasa inapasa kumwabudu namna gani Mungu? Hiyo kitu ungeondoa hapo, haina kazi. Hapo katikati haribu tu.
Inasema enyi mlioamini, salini
Ehe. Enyi mlioamini, sikiza. Sasa tunaambiwa katika kuabudu Mungu kuna kitu inaitwa sala. Ndio unasikia tunaenda msikitini kusali. Sikiza, katika kusali tunafanya vipi na vipi?
salini, rukuni.
Salini, tuna rukuu namna hivi. Kama unataka kukimbia, unaona hivi, tuna rukuu namna hivi, unashika hapa kwa magoti, alafu hii mkono unatoa hii naitwaje hii?
Hiyo ni elbow.
Elbow kwa Kiswahili inaitwaje?
Kwa Kiswahili
Mimi natafuta kwa Kiswahili.
ngoja tutatafuta Waswahili.
Inatoka kidogo hivi. Ehe.
Inasema enyi mlioamini, salini, rukuni
Ehe. Ehe. Mnarukuu namna hivi. Ehe.
na sujuduni
Na mnasujudu namna hivi, mnapeleka uso wenu chini namna hivi. Ehe.
na muabuduni Mola wenu.
Mungu anatuambia wakati tunapeleka uso chini ndio tunamwabudu Mola wetu. Mpe microphone.
Anayo.
Kumbe kuabudu Mungu wa kweli lazima upeleke uso wako wapi?
Chini.
Chini. Hivyo ndio Mungu wa kweli anaabudiwa. Bila kupeleka uso wako chini haujaabudu Mungu wa kweli.
Endeni huko ndani.
Kwa sababu ukiabudu kivingine itakuwa wewe ndio umejitafutia njia yako ya kumwabudu Mungu. Na Mungu ametufunza kuabudu lazima upeleke uso wako chini. Sasa swali tunajiuliza, hii ni Qur'an.
Ndio. Ndio.
Je, katika Biblia waliambiwa namna gani katika kumwabudu Mungu? 7:3 Nyakati. Sikiza, wana wa Israeli walikuwa wanaabudu Mungu namna gani?
Mambo ni ya Nyakati 7.
Na Biblia ya Kizungu sioni hapo.
Haiko hapo.
Iko 7:3 Nyakati.
7:3.
Nyakati
Angalia vizuri na ufungue yako. Na kuna smartphone.
7:3 Nyakati.
Fungua.
Haraka haraka baba. Umfunze vitu ndio aulize maswali yake sasa.
Ngoja na funguo yake.
7:3 Nyakati. First Chronicles
Second Chronicles 7:3 Nyakati wa pili.
7:3 wa pili. Haya, haraka haraka.
Umefungua.
7:3.
3. Kitu ni giza bana.
7:3.
Inasema wakatazama Wote
Ehe. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto,
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba,
utukufu wa Mungu ulipokuwepo juu ya nyumba.
wakasujudu
Sikiza kama Qur'ani vyenye iliamrisha, wakasujudu kifurifuri.
kifulifuli hata nchi
Hii ndio nchi, hata nchi sakafuni.
sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana.
Kumbe kuabudu Mungu lazima usujudu mpaka nchi sakafuni ndio uabudu.
Ndio, ni ukweli.
Umenipata eh? Sasa nyinyi kanisani mnafanya hivyo?
Unafanyanga hivyo na hii ni Biblia.
Tunafanyanga hivyo sometimes, lakini ama tunasimama tu.
Nyinyi mnasimama tu. 22:9 Ufunuo Yohana. Hao wanasimama. Sikiliza Biblia nayo inasemaje?
Wanasimama tu. 22:9, mambo ya Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo Yohana. Alafu utasujudu namna gani wakati kanisa kuna viti wewe?
Sasa mahali kama hapa unaweza sujudu kweli?
Na kuna kiti, na kanisani kuna kiti.
Kuna viti, unasujudu kweli kanisani?
Utasujudu, si lazima utoe hizo viti nje. 22:9 Ufunuo Yohana inasemaje?
22 Ufunuo wa Yohana. Naye
Revelation.
akaniambia, angalia usifanye hivi,
Angalia usifanye hivi.
mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale wayashikayo.
na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki
Kila mtu anayeshika maneno ya kitabu hicho cha Biblia
wamsujudie Mungu.
wamsujudie Mungu. Maana yake lazima wakiabudu Mungu wapeleke uso wao chini.
Naona hii hapa.
Wewe unamjua jamaa alikuwa anaitwa Yesu?
Yesu namsikia, si sasa siwezi kuambia kama namjua.
Oh, unamsikia Yesu?
Namsikia Yesu.
Nyinyi Wakristo mnamwamini huyu Yesu?
Tunamwamini.
Oh, maneno yake ya kweli na mafunzo yake ya kweli.
Ndio. Ndio.
26:39 the book of Matthew. Mpatie English version.
Niko naye
Aangalie na macho yake. Nataka angalia ama asome yeye mwenyewe.
26 verse 39.
The book of Matthew. Amsikie huyu Yesu naye alikuwa akiabudu Mungu akiwa ameketi kwa viti ama ni angalia hii ni English version.
Anafungua yake kwa smartphone.
Anaangalia smartphone. Mpe kwanza atusomee hii ya Kizungu alafu atasoma hiyo ya smartphone. Chukua tu microphone.
Au sijali.
Mpe microphone. Nataka asome yeye mwenyewe ndio aseme kwenye 26:39 the book of Matthew.
Asome wewe mwenyewe. Haya, soma mwenyewe.
And he went a little further.
Ngoja kwanza, anza 36 ndio ujue ni nani huyo alienda a little further. 36 inasemaje?
Then came Jesus.
Then came who?
Jesus.
Aya 39.
39 inasema hivi. And he went a little further
And he went a little further. This is Jesus waiting a little further.
and fell on his face.
No, rudia vizuri.
And he fell on his face
And he fell on his face, in your face. And he fell on his face and prayed.
and prayed, saying,
Kumbe hata Yesu akiomba Mungu alikuwa akipeleka uso wake wapi?
chini,
Na wewe kwa sababu uso wenu ni special, hamtaki kupeleka wapi?
chini,
Sasa maanake Yesu na Waislamu wakiabudu Mungu wa kweli wanapeleka uso wapi?
chini,
Na wewe inafaa pia ukiabudu Mungu upeleke uso wapi?
chini.
Sasa tuulize, ukipeleka uso chini wewe utakuwa nani? Qur'ani 3:113.
3.
113.
Ya 3:113 inasema.
Qur'ani hii hauwezi funzwa na mchungaji, kwa sababu mchungaji anajua akikufunza hii usajua kumwabudu Mungu wa kweli na utahama kwake. Maanake hiyo ndio njia peke yake ya kuabudu Mungu. There is no any other way ya kumwabudu Mungu wa kweli. Ibada ni tofauti na kuomba.
Inasema
Kuomba unaweza omba ukiwa umeketi hapo chini. Kuomba naweza omba nikiwa ninatembea, lakini ibada lazima matendo. Sikiza 3:113.
112.
113. 3:113 Qur'an.
Na shikamaneni kwa kamba ya dini. Ndio kamba 12.
Qur'an.
Enyi mlioamini,
Qur'ani 3, angalia unasoma kitabu gani?
Qur'ani
3:113.
Inasema wao waliopewa kitabu,
Wale waliopewa kitabu,
wao waliopewa kitabu sio wote sawa.
Sio wote sawa.
Katika hao waliopewa kitabu,
Katika hao waliopewa kitabu,
wamo watu waliotengenea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu,
Na pia wanasujudu, maanake wanapeleka uso wao chini.
Yani wamesilimu.
Yaani Mpe microphone.
Anayo.
Kumbe ukipeleka uso wako chini kumwabudu Mungu, wewe umekuwa Muislamu.
Muislamu.
Na ndio tunasema Yesu Muislamu, Musa Muislamu, Muhammad Muislamu na sisi Waislamu. Na wewe kama unataka kuabudu Mungu wa kweli, upeleke uso chini, unakuwa Muislamu.
Muislamu.
Na unagojea nini?
Unangoja nini ndugu yangu? Usipoteze wakati wako.
Kuna swali lingine?
Sina swali, lakini nashukuru kwa mafunzo. Ile tu niombe vile naona Biblia imesema.
Na Biblia imesema huo unapeleka uso wapi?
Chini.
Na Biblia kuna kitu kingine inasema 3:11, kitabu ni cha Luka. Onyesha.
Mambo ya Luka 3:11.
Hakuna another way ya kuingia paradise, hakuna shortcut. You know, wanadamu wanatafuta shortcut na hakuna kuingia paradise ni kuwa Muislamu. There is no any other way. 3:11.
3:11 kitabu cha Luka inasema, akawajibu akiwaambia,
Akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili Mpe microphone.
mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu. Anayo.
Kumbe pia Yesu anatuambia ukiona mtu yuko na kanzu mbili, ampatie yule hana
Ampe yule mwenye hana kanzu.
Unajua kanzu ni gani?
Mavazi.
Mavazi gani?
Hapa hakuna mtu amevaa kanzu.
Hiyo kama wewe yenye umevaa.
Oh, kumbe kanzu ndio hii.
Ndio.
Asante. Na Yesu anasema nikiwa na mbili nikupe Na nikikupa kanzu ukapita hapa Mareba hapa hivi, Kingston hapa, watu wakakuona uko na kanzu, watadhani wewe umekuwa dini gani?
moja. Muislamu.
Kumbe Biblia inafunza wewe uwe dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Na wewe bado unakataa?
Wewe unakataa.
Nakataa.
Sababu unakataa ukweli mahali ulipo. Una swali ungependa kuuliza sasa?
Any question?
Sasa vile Biblia imesema, swali yenye naweza kuuliza, hata nikiwa Mkristo, kwa sababu naona Wakristo wengine wanavaa kanzu kama hiyo yako, kuna shida ama namna gani?
Labda tuulize Yesu. Yesu wewe, ni sawa mtu akivaa kanzu aende msikitini ama aende kanisani? Unamjua Yesu vizuri, si ndio? Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ndio.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ya mimi.
Yesu alikuwa akienda kanisani ama msikitini?
Hapo sijui.
Ujui. 4:16 Luka.
Angalia hapo.
Utajua leo tu pole pole.
Luka mtakatifu.
4:16 Luka. Tujue alikuwa akienda wapi. Ndio tujue kama akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na ilipofika siku ya Sabato
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe microphone.
Anayo.
Kumbe Yesu ikifika siku ya ibada, kama ilivyokuwa desturi yake, yani kawaida yake, anaingia kwa nyumba inajulikana kama sinagogi.
Sinagogi.
Asante. Sinagogi ni nini?
Sinagogi nasema ni mahali pa, yani madhabahu.
Madhabahu.
Yeah.
Asante, ubarikiwe. Biblia nayo inasema sinagogi nini? Muonyeshe hapo. Biblia haikuachwa nyuma, nayo ilitoa maoni yake ikasema sinagogi ni nini?
Soma, soma.
Nasema sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Biblia nayo inatuambia sinagogi ni msikiti.
Msikiti.
Kumbe Yesu alikuwa akienda kuabudu kwa msikiti,
Msikiti.
Kwa msikiti. Sasa wewe na Yesu nani anafaa kufuata mwingine?
Ni wewe.
Ni wewe ndio ufuate Yesu.
Na kama Yesu yuko msikitini, maanake wewe pia unafaa umfuate Yesu kwa msikiti.
Kwa msikiti.
Basi choice ni yako.
Chaguo ni lako.
Sasa.
The choice is yours.
Sawa.
Ukitaka unakubali. Ukikataa choice ni yako.
Ni sawa.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Swali nyingine?
Hapo sasa sina swali kwa sababu sijaisoma hapo niambie Yesu
alikuwa Muislamu.
Alikuwa Muislamu ama hapo vile imesema sinagogi, sijaijua mahali nasema ni msikitini, leo ndio nimeona.
Hii ni Biblia 1952. Ndio unaona zinabadilishwa, zinaletwa new edition ili kuondoa ile ukweli usije ukaujua. Na wewe jiulize, kuna kanisa yoyote makao makuu iko Jerusalem? Kanisa yote unayojua niambie moja. Maanake uko na simu hapa, hata tunaweza Google. Kanisa yoyote makao makuu iko Jerusalem. Makao makuu ya Roman Catholic iko Vatican. Makao makuu ya Anglican iko Uingereza. Makao makuu ya SDA iko Amerika. Makao makuu ya Jehovah Witness iko Amerika. Makao makuu sijui ya nini iko Uingereza. Ile ingine Germany.
Lutheran.
Lakini Waislamu, makao makuu ya kwanza ya Waislamu ni pale Jerusalem. Ilikuwa pale Jerusalem, ndio ilikuwa kibla ya Waislamu. Walikuwa wakielekea Jerusalem. Wakati imegeuzwa kibla ikawa Maka, ikawa wanaelekea Maka. Waislamu wanatambua nyumba tatu kabisa vizuri. Wanaitambua Maka pale msikiti mkubwa ule ulioinuliwa kuta zake na Nabii Ibrahimu, na wanatambua msikiti wa Jerusalem, na wanatambua msikiti wa Madina wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika maisha yako ukijaliwa kuwa Muislamu, ukifanya hija, na ni vizuri unatembelea msikiti wa Madina na unatembelea msikiti wa Jerusalem. Kuna mithawabu mingi sana pale. Para vizuri eh?
Yeah.
Swali lingine?
Sasa swali lingine sina.
Una
Anakutolea macho sana.
Acha relax.
Wacha tu Nikunywe maji.
ukunywe maji kidogo. Unataka ukunywe maji. Unamjua Muhammad, alafu ingie Ali katikati. Ndio tuingie kwa huyu mwingine naye. Huyu najua ako karibu tu kusilimu. Ni ile tu ana nini yake. Haya. Mpe mic. Unamjua Muhammad?
Hapana.
Asante. 48:29 Qur'an.
48:29 Qur'ani inasema.
Haraka haraka tuingie kwa huyu mlokole mwingine.
48 Muhammad.
29 Qur'an.
Angalia hapo. Angalia huko baba. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mpe microphone.
Anayo.
Muhammad tunaambiwa ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Sasa kama ni wa Mwenyezi Mungu ametumwa kwa watu gani? Qur'ani 758. Haraka haraka baba.
758.
Inasemaje?
Angalia hapo. 758.
Naam.
Angalia hapo ndugu yangu. Inasema. Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
enyi watu, Patia microphone.
Anayo.
Kumbe Muhammad ametumwa kwa watu wote.
Watu wote.
Wewe si ni mtu?
Ndio.
So mtume wako ni Nabii Muhammad, sawa?
Kukataa ni hiari yako.
Sawa?
Kukataa.
Ama wako ni nani?
Wako ni nani?
Tulia uvute unyunyu. Ampe huyu kijana.
Haya. Mlokole wa jadi.
Mimi namuona.
Leo amefika. Sijui wenzake amewacha wapi.
Sijajua wako pande gani. Kaka, wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Wananiita Dennis.
Wanakuita Dennis, asante. Mimi wananiita Salim. We Dennis, dini gani hivi?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo?
Yes.
Okay. Haya, swali ya leo ni gani uko naye?
Hiyo umesema Yesu alikuwa Muislamu.
Naam.
Kwa nini?
Kwa sababu nimeona alikuwa akienda msikitini na ibada zake msikitini, na ndio the fact remain alikuwa Muislamu, mamake alikuwa akienda msikitini. 19:16 Qur'an. Mamake alikuwa ni Muislamu, alikuwa akienda msikitini na amepata ujumbe akiwa msikitini.
19:16 inasema.
Qur'an.
Inasema hivi. Namtaje Mariamu. Namtaje Mariamu kitabuni humo.
Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati amekuja anaambiwa mtaje Mariamu katika hii Qur'an.
Alipojitenga na jamaa zake.
Tena huyu Mariamu kuna wakati alijitenga na jamaa zake. Ehe.
Akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
We, wacha kula hiyo.
Malizia.
Na akaweka pazia kujikinga nao.
Sikiza, alipoingia msikitini akaweka pasia kujikinga nao. Maanake mwanamke akiingia msikitini hijagawanywa, aina pasia inavutangwa hivyo inawekwa, wanawake wanakaa pande yao. Mamake alikuwa Muislamu, ndio nikasema hata mtoto Muislamu. Mpe microphone.
Anayo.
Na Yesu bado, hiyo ni Mariamu na Yesu.
Eh?
Yesu.
Yesu.
Eh.
Nimekuambia alikuwa ni Muislamu.
Huo umetaja ni Mariamu, nataka kuna Yesu.
Kabisa. 30-30 Qur'an.
Haya.
Haraka haraka wewe baba.
30-30 Qur'ani inasema. Haya, uangalie vizuri eh.
Safiri.
Yaani wewe mlokole na babako au baniani. Wewe namna gani?
Safiri wewe usio na wasiwasi.
Inasema 30-30 inasema, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Aha. Aha.
Katika hiyo dini iliyo sawa sawa ndiyo umbile Mwenyezi Mungu aliyowaumbia watu.
Aha. Sikiza, kumbe Mwenyezi Mungu aliwaumba watu wakiwa Waislamu. So Yesu aliumbwa na Mungu akaumbwa akiwa Muislamu, kwa sababu Uislamu ndio umbile ambao Mwenyezi Mungu amewaumbia watu.
Mwambie wakupatie na
Mpe kidume.
Anayo.
wakupatie baridi. Hiyo ndogo.
Anasema nimaliza na aya si yake.
Maliza.
Inasema, yani dini hii ya Kiislamu,
Yaani dini hii ya Kiislamu ndio Mungu amewaumbia wanadamu wote katika Uislamu. Ehe.
inafikiana barabara na umbo la binadamu.
Asante.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Hiyo ndio dini iliyo haki.
Uislamu ndio dini iliyo ya kweli.
Lakini watu wengi kama mchungaji, watu wengi hawajui.
Lakini watu wengi kama huyu kaka yetu, Ampe maiki.
Anayo.
Ndio hiyo. Yesu aliumbiwa katika umbile la Kiislamu. Mamake alikuwa ni Muislamu, yeye akaumbiwa katika umbile la Kiislamu.
Aya, nipe 2:62 Qur'ani.
Ngoja kabla ya 2:62 tusamalize, Yesu alikuwa ni Muislamu au bado?
Bado, acha tumalize tusome hiyo aya.
Alikuwa dini gani?
Wacha tusome aya.
Aya, mpe. Na ujue hatuondoki hapo, lazima tujue alikuwa dini gani. 2:62 Qur'an.
2:62 Qur'ani inasema, katika walioamini mitume ya zamani huko.
Aha. Aha.
Hapo utakaangwa. Shauri yako. Katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yoyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu, ina maana hawakuamini Mungu.
Aha. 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 Aha.
Miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu, sasa kama anavyosema Nabii Muhammad, na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao.
Aha. Aha. Aha.
Simetaja Wakristo na Wayahudi.
Ya, imetajwa.
Imetajwa.
So si walikuwa?
Hata shetani ikitaka.
Wakristo walikuwa. Nani hajasema hawakuwa?
Na si bado ni dini ya Mungu?
Wakristo sio dini ya Mungu. 5:14 baba. Wewe. Hiyo hiyo Qur'an. Wewe, yani hii Biblia, hii Qur'ani imetaja hata shetani.
Hizi Qur'ani hata shetani
Sio kwamba ati kwa sababu shetani ametajwa kwa Qur'ani, sasa shetani ni mtu mzuri, hapana. Wakristo walitoka wapi? Wakristo sio dini ya Mungu, walitoka wapi? Wametajwa katika Qur'ani. Walitoka wapi? Ni Mungu aliwaita Wakristo ama walitoka wapi?
wakajiita.
5:14 Qur'an.
Inasema 5:14. Angalia hivi, usifurahi Qur'ani kukutaja wewe Mkristo.
Ai.
Hata Ibilisi ametajwa na kutajwa kwa uzuri.
Aha.
Inasema, na kwa wale waliosema
Sikiza, na kwa wale waliosema, kumbe wao ndio walisema wao ni Wakristo.
sisi ni Wakristo,
Mungu hadhulumu watu. Wao walisimama wakasema sisi ni Wakristo. Wao ndio walijiita, sio Mungu aliwaita. Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, wao ndio walijisema wao ni Wakristo. Malizia.
tulichukua ahadi kwao.
Mungu anasema tulichukua ahadi kwao, ndio hiyo ya 2:62. Amewaambia wakiamini Mwenyezi Mungu. Sasa kama anavyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad anatueleza Uislamu ndio dini ya haki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maanake hawa waliojiita Wakristo lazima wasilimu, wakikataa wanaenda motoni. Mpe microphone.
Haya, anasema tumalize.
Maliza yote.
Inasema hii ahadi unaambiwa ukisilimu sio Mkristo. Tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Tulichukua ahadi kwao, Angalia, waliacha kwa sababu Wakristo kazi yao ni kuacha. Hata huyu nimemkumbusha Mungu anafaa upeleke uso chini. Sasa ndio ameniambia ataanza. Waliacha, hawakufuata. Kwa choo anaenda na tisho. Mungu ameambia waende na maji, wakaacha. Mungu anawaambia yeye ni mmoja, wao wakasema Mungu ni watatu ndani ya mmoja, wakaacha ukweli. Malizia.
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bughudha mpaka siku ya Kiyama.
Yaani ikawekwa uadui baina yenu kwa nyinyi, bugdha mpaka siku ya Kiyama. Ndio unaona SDA anaambia watu wa Jumapili wanaenda motoni na wote wanafuata kitabu moja. Malizia.
Inasema na Mwenyezi Mungu atawaambia waliokuwa wakiyafanya.
Mungu atawaambia waliokuwa wakiyafanya, kwa sababu hawakufanya yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu. Tatizo yenu wa Kristo, mlijiita wa Kristo kisha mkaacha maneno ya Mungu, na ukiacha maneno ya Mungu unakufuru. Ndio microphone.
Anayo.
Ndio hapo alitoka, sio dini ya Mungu. Hakuna mahali Mungu ametaja Ukristo kama dini yake, na bahati mbaya hata kwa Biblia Mungu, hata kwa walioandika Biblia hawakutaja kama Ukristo ni dini ya Mungu. Kwa bahati mbaya walioandika Biblia pia walisahau kutaja Ukristo dini ya Mungu.
So unaamini kwa Biblia?
Mimi siamini, nasema kwa bahati mbaya walioandika Biblia pia hawakutaja kama Ukristo ni dini ya Mungu. Kama wangetaja mungekuwa na hoja ya kuwekelea kwa meza.
Unaamini Biblia?
Mimi naiamini namna ilivyo, venye naamini katiba ya Kenya namna ilivyo.
Aya, nataka unisomee kwa Qur'ani alafu tuende kwa Biblia.
Kabla tujaenda kwa Qur'ani na kwa Biblia, Yesu alikuwa dini gani? Mimi nimesema alikuwa Muislamu. Wewe Mkristo, Yesu alikuwa dini gani? Na mimi nimekuambia Yesu alikuwa akienda kwa msikiti ambao uko mpaka leo Jerusalem, unaitwa Masjid Al-Aqsa, uko Jerusalem mpaka leo. Netanyahu juzi ameingia kwa huo msikiti uko Jerusalem, unajulikana, ukigugu hapo utauona. Yesu alikuwa dini gani na alikuwa akienda kanisa gani? Ya Jehovah Witness ama ya Catholic ama ya SDA ama ya Roho Msalaba ama ya Mkorino ama gani?
Aya, sasa wewe unasema hivyo na hiyo basi umesoma kwa Biblia, nataka tuisome.
Sijasoma Biblia mpaka saa hii.
Tulisema ile ati Yesu alienda sinagogi.
Huyu ndio alikuwa ameuliza nikamsomea sinagogi.
Aya, nataka tusome hiyo aya tena.
Ndio iseme alienda kanisa.
Aya, tusome, yes.
Soma.
Akaenda Nazareti. Oh, mpaka uone.
Mfungulie.
Ilikuwa aya gani?
4:16. Some.
Sinamuuliza tu.
Hana habari.
Hana habari. Pole sana.
Wewe brother, nataka uwe jaji pia. Huyu amekuja amekanusha, lakini mpaka saa hii hajatupatia Yesu. Mimi nimemtolea Mariamu alikuwa Muislamu, mpaka msikiti Mariamu alikuwa akienda. Na nikamwonyesha sasa kila kitu. Sasa nataka anionyeshe wapi Yesu asai hata tembelea kanisa. Baada kuingia kutembelea.
Ati aseme wana kanisa habari zenu.
Hapo tu Msomee.
moja. Inasema akaenda Nazareti. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Asante.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Mpaka wapi? Tumalize. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu. Mpaka wapi tena? Hiyo roho ni aya ya 18.
Mpaka mahali anataka.
Sasa venye Yesu aliingia kwa sinagogi alichukua kitabu cha Isaya.
Naam.
Aya, nionyeshe msikiti yoyote inasomanga kitabu cha Isaya.
Sasa wewe kidogo una argue vitu ambao havita nini, because wakati wa Yesu amechukua chuo cha Nabii Isaya, sio kitabu ati verse ya Nabii Isaya, amechukua chuo cha Nabii Isaya.
Kitabu, yes,
Kitabu cha Nabii Isaya, sawa?
Yes.
Kwa sababu wakati huo Qur'ani haikuwa imekuja. Saa hii sisi kwa msikiti tunasoma Qur'ani kwa sababu wakati huu sisi ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila nabii wakija walikuwa wakipewa vitabu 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 vikaharibiwa. Sasa sisi umma wa mwisho tukaletewa Qur'ani. So wakati huo kwa msikiti.
Wakati wa Musa walikuwa wakisoma Taurati kwa msikiti. 15:21 Matendo ya Mitume. Walikuwa wakisoma mambo ya Musa kwa msikiti. Saa hii sisi tunasoma Qur'ani kwa msikiti, lakini nyumba ni ile moja ya msikiti, haibadilishi. Sio kanisa, ni msikiti. 15:21 Matendo ya Mitume.
Kwa maana angalia.
Eh.
Kwa maana tangu zamani za kale Musa na watu wahubiriwa mambo yake.
Ehe. Eh. Musa kuna watu wanahubiri mambo ya Musa.
Katika kila mji husomwa kila Sabato,
Katika kila mji husomwa kila Sabato
katika masinagogi.
Kumbe mambo ya Musa ambayo ni Taurati yanasomwa katika sinagogi. Hiyo ni wakati wa zamani. Saa hii tumeletewa Qur'ani 5:48 Qur'ani.
5:48. Tapata elimu ya bure na utulipi.
Leo ndio umefika, usiwe na wasiwasi. Na ujue ukitoka hapo ujue Yesu ni Muislamu. Unajua hii mambo tulidanganywa tangu shuleni. Oh, Yesu sijui dini hii ni uongo. Yesu ni Muislamu. Na tunasimamisha hoja kukiwa jua wazi. Na kwa sababu ni ukweli hatufichi. Yesu ni Muislamu, na kama kuna mtu ana doubt atupe alikuwa dini nyingine gani? Hakuna. Anabaki ni Muislamu na atarudi akiwa Muislamu, na atakufa akiwa Muislamu, atazikwa akiwa Muislamu, atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa Muislamu. Kwa sababu manabii wote walikuwa na dini moja ya haki. Haiwezekani Mungu alete dini mbili duniani. Soma
Using'ang'ane tu. Inasema Inasema, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
5:48 Qur'an. Ehe. Sikiza, tumeleta hii Qur'ani kwa ajili ya kubainisha haki. Ehe.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Sikiza, Qur'ani inakubali kuna vitabu vilikuwa kabla ya Qur'ani. Ndio hizo vitabu vya kina Isaya, vitabu vingine vilikuwa kabla ya Qur'ani. Bwana, hatuna wasiwasi. Qur'ani inasadikisha kuna vitabu vilikuwa kabla ya hii Qur'ani, vilikuwa vitabu vingine, lakini saa hii ni wakati wa Qur'ani kutawala. Kwa microphone kidogo.
Shida ni hii. Si umesema vitabu zilikuwa na imesadikisha.
Yeah.
Mbona msomi? Hiyo ni swali yangu. Kama hiyo kitabu imeshasadikishwa, mbona msomi?
Iko wapi tusome?
Siko hapo kwa Biblia.
Ai wewe.
Mungu hajaiteremsha kitabu inaitwa Biblia. Biblia maana yake ni Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Umekaliwa ile 1611 ndio imekaliwa chini ikatengenezwa Biblia, ndio ikaitwa Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Roman Catholic yao iko na vitabu 78, hii yenu iko na vitabu 66, mkakataa vitabu vingine. Tunashangaa za Mungu ni gani, za zilizokataliwa ni gani?
Unajua
Biblia ya Catholic iko na vitabu 78, inaitwa Imprimatur. Iko na Makabayo wa kwanza na Makabayo wa pili, iko na Tobito ambayo hii nyingine haina.
Unasema hivyo na tukienda bado kwa hadithi tunaona Uthman alibani hadithi zote, Qur'ani zote akakuwa na moja. Hizo zote zilikuwa zinatofautiana, ndio akakuwa na moja, ndio mnasema kuna Qur'ani moja.
Ya Qur'ani ni moja kwa sababu Mungu aliteremsha Qur'ani moja. Kama kuna zingine wanafiki wameandika zinafaa zichomwe. 3:3 Qur'ani. Mungu ameteremsha Qur'ani moja. Kama kuna zingine zilikuwa za wanafiki zinachomwa, wanaoleta fitina inaondolewa, inabaki moja kwa sababu Qur'ani ni moja.
3:3 Qur'ani
3:3 Qur'ani.
Amekuteremshia kitabu kwa haki.
Sikiza, Mungu anasema amekuteremshia kitabu. Hii Qur'ani ni kitabu kimoja, a single book. So kama kulikuwa na zingine, hizo zingine zilikuwa feki, ndio zikachomwa. Mungu anasema amekuteremshia kitabu kwa haki, maanake kitabu kimoja ndio ameteremsha hii Qur'ani. Malizia baba.
Kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake.
Kinasadikisha yaliyokuwa kabla yake. Yaani gani hiyo ilikuwa kabla yake? Malizia.
Na aliteremsha Taurati na Injili.
Sikiza, Mungu aliteremsha Taurati. Taurati ilikuwa ni kitabu single book vyenye Qur'ani unaona inatoshana. Taurati ilikuwa ni kitabu kivyake. Ndio watu wakakaa chini 1611 wakaandika kitu inaitwa Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Na ndio unaona ndani ya Biblia huwezi pata neno Biblia, kwa sababu Biblia ni cover, maana yake vitabu ambavyo viko hapa ndani, mkusanyiko wa vitabu. Wewe kijana umesoma, umeenda shule, unajua.
Ninajua.
Ndio mic.
Oh, kumbe unajua.
Anatuhangaisha bure na anajua hii Biblos maana yake mkusanyiko wa vitabu.
Haya, nipe 4 82 Qur'ani.
482 unatoa Qur'ani, lakini dini ya Yesu mpaka saa hii hujatupa.
Hapana, wewe msomi Isaya na imeandikwa, mbona unasema nini?
Aya 482.
Na msomi Isaya na mnasema imesadikisha Isaya.
Sasa dini ya Yesu ni gani? Dini ya Yesu gani?
Yesu alikuja na akaambia watu wamfuate.
Wamfuate kwa dini gani?
Wamfuate venye yeye alisema ni atatengeneza kanisa.
Ah, kwa dini gani?
Aliambia Peter.
Kwa dini gani Yesu alikuwa?
Si alikuwa Mkristo, nimekwambia alisoma Isaya venye
Wapi andiko inasema Yesu alikuwa Muislamu? Alikuwa Mkristo. Wapi imeandikwa Yesu alikuwa Mkristo?
Si lazima andiko ikuwe ndio ujue Yesu alikuwa Mkristo. Ni venye
So hakuna andiko.
Vitu alifanya ndio zinatufanyia.
Ah, Yesu Kama haijaandikwa Yesu alikuwa Mkristo, Yesu alienda kanisani.
Si ndio?
Hiyo kanisa inaitwaje?
Alienda kwa different, alienda kwa temple, alienda hata kwa
Sitaki hiyo difference, nataka mahali alienda kanisa. Hiyo kanisa inaitwa Roman Catholic ama inaitwa Orthodox ama inaitwa JCC ama inaitwa nini? Hiyo kanisa aliyoenda, kwa sababu saa hii tuko upande wa digital, tunaweza Google saa hii na tukaipata.
Unajua okay, iko hivi.
Alienda kanisa gani na iko nchi gani hiyo alienda?
Iko hivi, kuna kanisa mingi na zote as in, kama wanafuata Biblia hakuna shida, hata jina yao ikuwe different.
Wala sijasema kuna shida, nauliza Yesu. Mimi ukiniuliza Muhammad alienda msikiti gani, mimi nakupa saa hii 17:1 Qur'an. Wewe utanipatia huyu Yesu alienda kanisa gani? Usihepe.
Baba.
Unajua ukweli hauwezi kuuficha. Lazima utawatokea tu. 17:1 Qur'an.
Inasema utukufu ni wake, yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku moja tu kutoka msikiti mtukufu wa Makka,
Utukufu ni wake yeye ambaye kutoka Kumbe Muhammad alikuwa akienda katika msikiti wa Makka. Malizia.
mpaka msikiti wa mbali wa Beit al-Muqaddas Falastini.
Wapi? Palestine. Alikuwa akienda mpaka huko. Huyo msikiti saa hii ndio Jerusalem ya sasa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda huko na anaingia msikiti wa Makka, na alikuwa akienda msikiti wa Madina, na huko mpaka leo unaonyeshwa. Na Ibrahimu alikuwa akienda katika msikiti wa Makka, na ukienda unaonyeshwa hapa ndio makamu Ibrahimu, hapa ndio Ibrahimu alikuwa akisimama wakati anamwabudu Mola wake. Na tukienda Jerusalem tunaona hapa ndio Yesu alikuwa akiswali kwa huu msikiti. Lakini dhubutu, kanisa ya kwanza tunajua ni hii ambayo ni Roman Catholic, hakuna ingine ambayo iko Italy. Unajua usifiche ukweli, ambayo ilikuja kuletwa na wale akina Paulo. Ujue kwanza walikuwa ni mamissionary wakati walikuwa wanafanya makruseda, walikuwa ni makruseda.
Sasa
Wakati wamepigwa wakaenda Cyprus, wakapotelea huko, wakachapwa kwa sababu walikuwa wanaleta mambo yao hapo Cyprus. Ndio wakapatana na akina Barnabas, wakaanza kuita movement wa Kristo, kisha wakapotea, wakaona hawaeleweki, wakarudi huko kwa sababu walikuwa wanatumwa na Warumi katika dola ya Kirumi kwenda kutawala watu kwa njia ya imani, lakini watu walikuwa wasajua ukweli, Uislamu ndio dini ya haki.
Si mnisomee verse 482 Qur'ani.
Verse gani? 482. Msomee baba injike swali.
Haya, 482.
Tajua swali yake kitambo kabla hajainjika. Msomee baba.
Itatuambia Yesu ni Mkristo. Inasema
Brother, huyu ni wajanja.
Asinya mzee huyu.
Asajua Yesu sio Mkristo, lakini kwa sababu yeye anachunga kaunga kule kanisani, anaweza sema hivyo, labda kaunga kakamwagika, labda wakubwa wake wako hapa, sasa anaogopa, lakini anajua Yesu ni Muislamu, lakini anaogopa tu akisema Yesu Muislamu kanisani atamwaga kaunga kwa sababu anachunga kaunga.
Kabisa.
So muelewe tu, yeye ni mtu wa masilahi kule kanisani, lakini ukweli anaujua mahali uliko.
Nimekuelewa.
Baadhi yao wanajua ukweli.
Lakini hao wanakutuma si wangekuja?
Hawezi kuja wale wako kule kando kando, wanamwambia tuma hii, hebu uliza hii 482.
482 inasema hawazingatii nini hii Qur'ani, na kama ingelitoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, bila shaka wangelikuta ndani yake hitilafu nyingi.
Aha. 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 Asante. Mpe mic.
Ungelikuta ndani itilafu nyingi, so Qur'ani iko na itilafu.
Ai, rudia aya.
Kwa Kiswahili na kusumbua.
Kiswahili tu. Usimlaumu. Kiswahili inasema rudia polepole.
Inasema
Hawaizingatii nini hii Qur'an, na kama ingelitoka kwa asiyekuwa Mwenyezi
litoka kwa asiyekuwa Mwenyezi
Asiyekuwa Mwenyezi Mungu, basi wangelipata hitilafu nyingi.
Wangelikuta hitilafu nyingi.
Sasa wamekosa hitilafu kwa sababu imetoka kwa Mungu. Rudia aya. Kiswahili sijui inampiga chenga wapi.
Inasema wewe
Sio tufundishe Kiswahili ama
unapewa aya alafu unakuja naye hapo. Na inasema
tatizo ni kuandikiwa na kuambiwa naenda ukaulize hii. Rudia vizuri.
bwana sikiza, inaanzia hawazingatii nini hii Qur'ani? Hawazingatii nini hii Qur'ani? Na kama ingelitoka, na kama ingelitoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
Kama ingetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, malizia, bila wasiwasi,
bila shaka, wangelikuta ndani, wangelikuta elewa Kiswahili, wangelikuta ndani yake hitilafu nyingi.
Mpe.
Sasa inamaanisha iko na itilafu because wangelikuta ndani yake itilafu, iko na itilafu kidogo. So ndio anasema hapo wangelikuta itilafu nyingi. So iko na kidogo, anasema imetoka kwa Mwenyezi Mungu. So Mwenyezi Mungu anachanganya watu na itilafu nyingi.
Wewe umesoma shule mpaka wapi? Secondary education.
Hapana, si hivyo unasema.
Ndio nauliza, unajua labda naweza argue na wewe na labda sijui una argue vipi.
Mbona unaniuliza?
Because hata mtoto wa class 3 ambaye ako na mwalimu mzuri wa Kiswahili, wangelikuta, wangelikuta, si wamekuta, no, wangelikuta, si wamekuta hitilafu, no, wangelikuta. Ngeli ya nge, wange, wangelikuta. Hii ni ngeli ya nge gingo. Wangelikuta, si wamekuta. Kuna tofauti, wamekuta, wamekuta iko. Wangelikuta, hakuna, wamekosa.
Maana wamekosa.
Ninasema ningelikuta pesa, maanake sikukuta pesa.
So swali
Nimekuta pesa, maanake nimekuta pesa. Kwa Kiswahili sijui tuanze kufunza hapa. Sijui nani ataleta kitabu cha
tuongoze.
Baba, huyu ni Mkristo, atusomee mwenyewe na aeleze umma.
Kiswahili. Unajua sasa hapa lazima tuweke mwalimu wa Kiswahili na tuweke wa Kiingereza, maanake Kiswahili inachanganya watu kwa zile ngeli. Kama hukusoma zile ngeli kwa Kiswahili zitakusumbua.
Nasema hivi,
Hebu soma.
hawazingatii hawazingatii nini hii Qur'ani?
Hawazingatii nini hii Qur'ani,
Hawazingatii nini hii Qur'ani? Maanake ni watu ambao hawazingatii, ndio inaambiwa hawazingatii, maanake hawazingatii. Malizia.
Na kama angelitoka,
Kama ingelitoka, si kama angelitoka. Angalia hizo hurufi.
ingelitoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
Kama ingelitoka, kama hii Qur'ani ingetoka kwa mwingine asiyekuwa Mungu, malizia, bila wasiwasi,
bila shaka wangelikuta
wangelikuta
ndani yake
ndani yake hitilafu nyingi.
hitilafu nyingi.
So wangelikuta, maana yake
Kosa.
Sasa huyu sijui mwalimu wake wa Kiswahili nani? Ndio nimemuuliza, nani huyu alikufunza Kiswahili?
Mbona? Ongoja.
Mamako ama mwenye alikusomesha? Kama ni babako, pesa yake ilikuliwa bure. Huyo mwalimu wa Kiswahili anafaa arudishe hiyo pesa.
Hapana, mbona swali ni mbona hiyo nyingi iko hapo? Wangelikuta ndani yake itilafu. Singemalizia hapo. Mbona hiyo jina nyingi iko kwa hiyo aya?
Kabisa, wangelikuta ndani yake hitilafu nyingi, kwa sababu kitabu ambacho kimetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu kiko na hitilafu nyingi kibao. Kwa sababu kimetoka kwa asiyekuwa Mungu. Hapa atasema hivi, hapa aseme hivi, kwa sababu hajielewi. Lakini kitabu kilichotoka kwa Mungu kinasema Mungu ni mmoja, hakigeuki kikasema Mungu ana mtoto.
So swali ni nikiandika kitabu ya maths ina contradiction na imesema ukweli. Hiyo ni kitabu ya Mungu.
Wewe, hakuna kitabu imeandikwa na binadamu ambao haina hitilafu. Ndio ukiandika kitabu, katika usomi wa waandishi wa kitabu lazima aandike dibaji. Akiandika dibaji anasema kwa mwandishi ni mimi fulani bin fulani, ukipata makosa yoyote na uniwie radhi.
Na
Hauwezi kuandika kitabu iko 100%. Ndio unaona hata katiba ya nchi haikuangi 100%. Ndio wanafanya kitu inaitwa wanaita kuimplement, implementation, sijui wanaifanya kuibadilisha baada ya wakati, kwa sababu wanasema hiki kifungu hakifai, wanakuja wakiibadilisha wakiibadilisha.
Implementation.
Kwa sababu gani? Imeandikwa na binadamu, lakini Bure 2:2 Qur'an.
Ati wangelikuta.
Ati wangelikuta iko.
Ati wamekuta. Ah, wewe shuleni basi.
Yaani wewe pesa yako ilikuliwa bure na mwalimu wa Kiswahili.
Na kama umekula karo shule umesumbua wazazi sana.
Siku hizi kuna gubaro.
Unawasalisha wazazi.
Kuna 2:2 Qur'an.
Hey, Yasin. Hakika hiki
Hakika hiki
ni kitabu, ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Mungu asasema hii Qur'ani haina shaka ndani yake.
Ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Tulia. Hii Qur'ani ni kitabu hakina shaka ndani yake. Maanake huwezi pata shaka yoyote, Mungu asakueleza. Kwa sababu Mungu peke yake ndio amekamilika. Viumbe hawajakamilika, viumbe wanateleza. Ndio kiumbe akitaandika kitabu anapata makosa. Kwa mfano 1:9 Filemoni. Kuonyeshe binadamu akiandika anasemaje?
1:9 mambo ya Filemoni.
Qur'ani inasema haina shaka ndani yake. Filemoni 1:9. Sikiza, mwenye aliandika Biblia anakuambiaje? Maana anajua binadamu akiandika lazima kuna makosa makosa sehemu.
1:9 Filemoni.
Filemoni 1:19, vitabu ya mwisho mwisho ukitoka Tito unaingia Filemoni 1:19.
Mwisho kabisa niko naye bado.
Alafu kaka ni mjanja, alipojua Yesu ni Muislamu akapinda ulimi akaondoka kwa Yesu mbio mbio.
Filemoni.
Yesu atabaki Muislamu, my friend. So ule Yesu unafuata kule kwako, labda awe Yesu mzungu
Waefeso, Filipi.
Ama ule wa Bungoma.
ama ule wa Bungoma. Kuna Yesu ametokea Bungoma.
Kuna Yesu wa Bungoma ule Mluya.
Wewe. Tena amesema yeye ndiye alikuwa kule Israeli, sasa amekuja Bungoma. Anaitwa Yesu sijui nani. Kuna jina lingine Bwana Yesu sijui. Tena ana wafuasi wengi. Huyu Yesu.
1:19 Filemoni.
Yaani Yesu wa Bungoma, wewe hujamjua wewe. Na tunataka kumtembelea huyo Yesu wa Bungoma, nimuulize maswali.
Hata alitoroka shule, hakumaliza primary alitoroka.
Huyo Yesu wa Bungoma. Alafu juzi amesema ati Nairobi, ati ameambiwa na Mungu ambaye ati anasema Mungu ndio babake. Anasema ati ameambiwa Nairobi watu wawili tu ndio wataingia paradise, watu wawili kutoka Nairobi. Sasa watu wa Nairobi walikuwa wakisema akikuja Nairobi wanamnyorosha. Kwa sababu sasa haiwezekani waingie watu wawili. Yesu wa Bungoma amejitokeza, wewe una habari. 1:19 Filemoni. Sikiza Filemoni naye anasemaje?
Mimi Paulo
Sikiza, Paulo anasema mimi Paulo.
nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe,
Paulo anasema mimi ndio nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe.
mimi nitalipa.
Anasema mimi nitalipa kwa sababu lazima kuna mikosa mikosa. Anasema mimi nitalipa kwa sababu mimi ndio nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe.
So si alikuwa anafunuliwa ndio anaandika. So shida iko wapi?
Anafunuliwa na
Nipe andiko moja Paulo alifunuliwa, just one verse.
Ngoja niangalie.
Verse moja tu Paulo alifunuliwa.
Si alikuwa mtume wa Mungu?
Lete hiyo verse alifunuliwa na unipe hiyo moja Paulo alikuwa mtume wa Mungu, lete.
Paulo alikuwa mtume wa Mungu na
Hiyo ni ya pili.
Sawa.
Vua maswali.
So tukiendelea, acha niendelee.
Wewe nitafutie hiyo.
Wewe leta hiyo.
Paulo ni mtume wa Mungu, na ya pili Paulo alifunuliwa na Mungu.
Amefunuliwa na Mungu.
Short and clear. Wewe fanya research, pigia mchungaji mwambie kimeumana. Mwambie hapa kimeumana, ulinituma lakini kimeumana, sio venye nilitarajia. Hebu brother niwasalimie. Hebu nione Waislamu. Brother niwakusalimie bana. Nawaona nyinyi wawili, niwasalimie. Nyinyi wawili tutembeeni katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Njoo niwasalimie. Wala usiogope bana. Njoo nikusalimie. Yaani wewe hutaki salamu ya binadamu kama wewe. Njoo nikusalimie.
Bana, wako wengi bana.
Namna hivyo. Binadamu sisi lazima tupendane. Hii dunia tunaishi kwa muda mdogo. Tena jana tulikuwa na wewe nadhani. Pumzika pale. Na kuna mwingine,
Nikaribishie Ras, karibisha Ras bana.
Ras nako mbio mbio kidogo.
Ako vijiti mbaya sana.
Ras mtu mzuri sana huyu. Isilimu ndio hivyo, hamna tatizo. Brother, anakuita nani?
Babu.
Nakusalimia brother. Salamu ya Mungu. Mpe huyu kijana mic.
Hai.
Wewe nitafutie wapi Paulo mtume wa Mungu na wapi amefunuliwa na Mungu. Brother wanakuita nani?
Naitwa Shadrack.
Eh?
Shadrack.
Shadrack. Wewe ndio uliniambia jana utaleta ushahidi ama ni ule mwingine mlikuwa Naye. Ni wewe uliniambia jana utafika ama ni mwingine? Ni wewe, si ndio? Nakukumbuka sana. Lete sasa maswali yako. Ile umefanya research ukajua unakuja kutuuliza. Sasa uliza, nafasi ya kwako sasa. Uliza sasa maswali. Maana jana nilikupa homework. Nikakwambia uende unitafutie Mkristo akifanya matendo mazuri aende kanisani, mwisho atalipwa nini na Mungu? Hiyo ndio ilikuwa swali yangu. Ukaniambia utaenda kuuliza mchungaji.
Nilisema sitaenda kuuliza manake mimi mwenyewe ninajua.
Hebu tupatie. Atalipwa nini? Na imeandikwa wapi?
Mkristo akifanya mambo ya kumfurahisha Mungu, ataurithi ufalme wa mbinguni.
naam, Wapi imeandikwa Kristo atarithi ufalme wa mbinguni? Wapi imeandikwa kwa Biblia?
Iko kwa Biblia, ni venye sija nini hizo scriptures, lakini iko.
Uliza pastor ndio huyu.
Kumbe hujui. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. So hiyo scripture hujaweka, si ndio?
Lakini iko.
Lakini iko.
Haina break hata.
Kumbe hujui.
Najua.
Sasa utupe basi kama unajua. Kama hujui utuambie hujui. Ndio tuulize Yesu. Mtu ambaye hajui hali yake ni gani? 11:29 kama sijakosea. Mwapotea? Ndio hiyo Hassan Kariuki.
Mwapotea Mathayo. Acha tuangalie 11:29 Mathayo. 11.
29.
29 inasema. Hapana, hiyo ni chitini yangu. 15:29 nafikiri.
Mpe microphone.
Haya.
Uko na swali ya leo? Hiyo hauna mahali wataenda, lakini mimi yangu niko nayo kwa sababu siwezi fanya kazi bila.
Hiyo ulikuwa unataka kupeana proof ya nini?
Hii nilikuwa nataka kukupa proof ya kwamba wewe ushapotea kwa sababu unafuata kitu hujui. Mimi ni Muislamu, ukiniuliza utaenda wapi na kupatia direct mahali imeandikwa. Wewe unaniambia imeandikwa Wakristo wataenda ufalme wa mbinguni. Na nilikwambia jana ukileta hiyo andiko Wakristo wataenda ufalme wa mbinguni, mahali imeandikwa Wakristo wataenda ufalme wa mbinguni, nikakuahidi mimi sitahubiri hapo.
Kuna kumaanisha baada ya kifo kuna place kando na jehanamu na mbinguni, kuna mahali pengine tofauti mtu ataenda.
Hakuna. Mungu anasema hivi 3:85 Qur'an.
3:85 Angalia vizuri eh.
Qur'an.
Na anayetaka
dini isiyokuwa ya Kiislamu,
isiyokuwa ya Kiislamu, basi haitakubaliwa kwake.
Mungu anasema ukija na dini nyingine ambayo sio ya Uislamu kwake hata ikubali, kwa sababu Mungu ni moja, njia yake ni moja, sio mbili. Malizia.
Naye akhira, atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
na wewe siku ya mwisho So wewe mwisho ni kutiwa motoni, kwa sababu unaenda kwenye hasara, kwa sababu umekuja na dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, ambao Mungu hajapeana dini nyingine isipokuwa Uislamu. Na katika vitabu vyote hakuna kitabu ingine inataja dini isipokuwa Uislamu. Ndio unataja Uislamu ndio dini ya Mungu. Vitabu vingine viko kimya kwa sababu vingeandika vingeichallenge Qur'an, lakini walioandika waliogopa. 6:126 Qur'an.
6
126 Qur'an.
Na hii dini ya Uislamu,
na hii dini ya Uislamu,
na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako Iliyonyoka.
iliyofanyaje? Basi hakuna njia ingine. Mungu amesema njia ni Uislamu peke yake ya kwenda paradise. Ukitafuta ingine ni motoni. Sio mimi, ni Mungu ndiye amesema. Na kama kuna ingine tupatie, mpe microphone.
Haya. Leta dini nyingine.
Kama kuna kitabu ingine imepeana dini nyingine, tupe. Wewe dini gani?
Mkristo.
Wapi katika Biblia Ukristo ni dini? Ukipata mimi sihubiri hapa tena.
Mbona sikuelewi?
Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Na mimi dini gani? Mimi ni Muislamu. 3:19 Qur'an.
Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mpe microphone. Yangu nimetoa sijatoa?
Wewe
Hujanipatia haya.
Wewe hujanipa aya.
Oh, wewe Mau Mau.
Ah, Mau Mau eh? Hujapata uhuru bado. Sisi tulipata uhuru.
Huyu ni Mau Mau. Na hela inakuliwa bado yeye yuko kijiji. Haya, 3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Patia microphone.
Anayo.
Yangu nimetoa sijatoa?
Mnasoma nusu, si mmalize yote.
Ah, maliza hiyo ni Qur'ani tena aje sana maliza baba.
Na waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara hawakuhitilafiana ila baada ya kuwajia elimu waliohitilafiana kwa sababu ya uhasidi, uadui, uhasidi uliokuwa baina yao.
Kumbe Kumbe Mayahudi na Manasara ambao ni Wakristo walikuwa na uhasidi ulikuwa ndani ya, na uadui ulikuwa ndani yao.
Na uadui.
Na ukitaka tumalizie, tuna wasiwasi. Mimi nilikuwa nataka point, lakini Mungu amesema dini ya ukweli ni Uislamu. Sasa wewe dini yako umeniambia ni gani? Mrudishie mic. Dini yako ni gani?
Ni Kristo.
Ukristo ulitoa wapi? Eh? Ulitoa wapi?
Si kwa Biblia.
Wapi? Nionyeshe saa hii. Kama wewe sio muongo, nionyeshe wapi Ukristo dini mahali ulitoa. Hakuna, acha nisikupeleke mbio, wewe sio mchungaji. Kama ni mchungaji ndio ningefurahi. Maana ningempeleka mbio tu atoe ukweli. Wewe naona ukweli wenyewe hauna. Uko na swali ya kuuliza ya ziada? Maana wewe maswali yote nilikupa homework umeshindwa. Usistuke, ndio ukweli haufichiki. Kama tungekuwa tuna uongo tungekuuliza swali ya direct. Mimi sijakuuliza ya kando, nimekuuliza wewe dini gani? Wewe ukaniambia Mkristo, nikakwambia proof. Kwa sababu ukienda kwa jaji saa hii anaitwa jaji wa Supreme Court, atakwambia bring your evidence.
Swali niko nalo,
Hauwezi kuenda pale bila evidence. Leta swali.
nilikuwa nimesikia ukisema kuwa Yesu ni Mwislamu.
Kabisa 100%.
Kwa Qurani kuna mahali ambapo kumeandikwa Yesu ni Mwislamu.
Kabisa na wafuasi wake. Vuta Qur'ani hapo baba, muonyeshe na aone na macho yake. Tena sio aone na mgongo, na macho. 3:52. Muonyeshe.
3:52.
Aone na macho yake. Yaani wewe unauliza makofi police station.
Na utapewa.
Yaani uende uambie polisi waulize huku kuna makofi.
Hapo watu wanapiga makofi
Atakuwekelea mbili tatu ukienda. 3:52 Qur'an.
pamoja na rungu, pamoja na rungu utawekelewa.
Muonyeshe.
Inasema Isa,
Isa ni Yesu.
Isa ndio Yesu eh? Isa alipohisi kwa kati yao pana ukafiri, alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Anauliza wanafunzi wake, nyinyi wanafunzi wangu, nani wasaidizi wa kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Malizia.
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wake wanamwambia Yesu, life life kwa macho.
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
Sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
tumemwamini Mwenyezi Mungu
Kitu ya kwanza tunamwamini Mwenyezi Mungu
na shuhudia ya kwamba
na ushuhudie ya kwamba wewe Yesu uwe na ndio mshuhuda wa kwamba sisi hakika.
sisi hakika ni Waislamu.
Pe microphone.
Waislamu.
Umeona na macho?
Kwa Isa na Yesu hizo ni vitu mbili tofauti kulingana na mimi venye najua.
Na mimi najua Yesu na Jesus ni vitu mbili tofauti.
Hapo sasa ninajua ni ile unaongea Kizungu na Kiswahili. Kizungu ni tofauti na Kiswahili.
Oh, yeah, Mariamu aliongea Kizungu.
Ama Kiswahili.
Mariamu aliongea Kizungu.
Hakuna penye imesemekana hiyo.
Aliongea Kiswahili.
Hakuna.
Alimuhitaji Yesu kwa lugha yake. Hii maiki inazima hiyo.
Haizimi.
Ndio nikakuuliza, Mariamu hajaongea Kizungu, hajaongea Kiswahili, alikuwa anamuhitaji Yesu kwa lugha yake.
Sasa unataka kumaanisha Jesus ni Isa kwa Kizungu?
No, Jesus sijasema ni Isa. Isa ndio original name.
Ni Yesu.
Hizi kusema Yesu is a fake name kwa sababu ni nickname. Nickname is not the original name. Saa hii mimi nikiitwa Baraza, hata niende kwa Amerika naitwa Baraza. The name of Tunamwitanga kuna kitu anataka kuficha. Jina ya mtu haibadiliki. Ukiitwa Kamau, hata ukienda kwa wazungu watakuita Kamau, hawezi kuita Njoroge. Jina ya mtu haibadiliki, na jina inayobadilika labda mtu awe ni mwizi, ndio anabadilisha asishikwe. Yaani akitoka hapa anajiita Otieno, akienda pale anajiita Kamau. Jina ya mtu is a noun, haibadiliki. Wewe unaitwa nani jina ya nyumbani?
Jina ya nyumbani aje?
Yaani wewe uko ulizaliwa wapi?
Unaitwaje?
Umezaliwa Kisii ama umezaliwa Kakamega ama wapi? Kuna majina ya kubatizwa na jina ya nyumbani. Hapo jina ya nyumbani haunanga?
Ama hujui jina lako?
Oh, iko.
Eh?
Iko, si useme.
Unaitwa?
Shadrack.
Ah, Shadrack ni ya ubatizo hiyo, acha kutudanganya wewe. Jina ya nyumbani, kila mtu ana jina yao ya nyumbani. Kama unaitwa Otieno, tutumie neno Otieno.
Unaitwa Onyango.
Otieno anaitwaje na Kizungu?
Otieno anaitwa Otieno.
Anaitwaje na Kiswahili?
Otieno.
Anaitwaje na Kijaluo?
Otieno.
Jina ya mtu inabadilika.
Sasa kama ibadiliki, mbona mbadilishe Yesu kuwa Isa?
Sisi hatujabadilisha Yesu, ndio nakuuliza, hii Yesu ulitoa wapi wakati Mariamu hajaongea Kiswahili?
Mbona wakati Isaya ana prophesize anasema kutakuja kuzaliwa, akamtaja huyo? Eh?
Akataja nani?
Andiko gani?
Kwa andiko gani? Nipate mahali popote Isaya alitaja jina Yesu. Sihubiri hapa. Leo usitudanganye bana Biblia. Toa andiko moja Isaya alitaja jina ya Yesu. Sihubiri hapa. Hakuna mahali Isaya alitaja jina Yesu. Hamna. Nyinyi mnasoma Biblia gani? 9:6 Isaya. Nyinyi mnasoma Biblia gani? Yaani nyinyi mnatuonanga sisi watu wa msikiti hatuelewi, eh? Yaani ukija unakuambia ati Isaya alitaja Yesu.
Wanafunzi washamba sana.
Hakuna mahali ametaja jina Yesu. Ala.
Ah, 9:6.
9:6 Isaya.
Isaya 9:6.
Jamani, ni enjoy huyu.
Hapo ndio.
Hebu niwasalimie hawa mabrothers wako hapa. Brothers, niwasalimie makaka hapa. Niwasalimie. Njoo niwasalimie. Kiti iko hapa. Nataka niwapatie nafasi muniulize swali moja, wala siwaulize swali.
Njoo nimuulize swali bwana. Nafasi ni yenu.
Huyu brother ako na simu, mimi naona kama ako na swali moja. Njoo brother. Na huyu mwingine hapa. Ah, sasa na nyinyi mkiogopa na nao ndio hivyo. Ah, msomee 9:6 haraka haraka tuende kwa huyu mwingine.
Inasema.
Rudi kwa huyu mwingine.
Haya, wewe mwenye maswali usikiza haya. 9:6 Isaya inasema.
Eh.
Maana kwa ajili yetu.
Ehe.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Ehe. Ehe.
Amezaliwa.
Ehe.
Tumepewa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
Ehe. Ehe.
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Ehe. Asante. Ehe. Eh.
Ndio imefika.
Wewe ukiona mahali jina Yesu usimame. Sio ametudanganya ati Isaya alitaja jina Yesu.
Pengine ataandikia yake.
Yaani mbona mnapenda kuongea kitu ya uongo ambao haiko kwa vitabu?
Hapo penye uko sasa. Eh? Amesema mtoto amezaliwa.
Naam.
Ukienda kwa kitabu cha John, baada ya Yesu kuzaliwa, wanakurejea pale penye hii neno ya Isaya alikuwa amesema.
Kwanza ni uongo wakirejea hapo kwa sababu wewe umesoma Kiswahili.
Hakuna reference.
Wewe umesoma Kiswahili. Wewe brother, keti hapo chini kama uko na swali yoyote.
Niko na swali.
Ah, keti chini, keti chini, usianguke. Ake hii kitu nako kanaharibu vijana.
Ah, weka chini.
Kijana anakaa mzee lakini kijana mdogo. Ah, 9:6. Wewe koja kaka wewe. Wewe kaka ndio najadili na. Nataka tuende na wewe. Wewe mimi najua umeingia secular education. Isaya anasema kwa ajili yetu mtoto amefanyaje? Eh?
Amezaliwa.
Amezaliwa ni future tense ama ni past tense ama ni present tense?
Ni present.
Maana wakati wa Isaya mtoto tayari amefanyaje?
Sasa hii imeandikwa vibaya ni
Oh, kumbe Biblia imeandikwa vibaya.
Vibaya.
Wala
Yaani leo mnaikataa Biblia. Unajua nyinyi lazima tuwafunze present continuous tense na future tense. Kama ni utabiri, utabiri unakuwa future tense. Yaani nyinyi kwa kusoma kuna matatizo pia, hamzingatii hizi. Na mwalimu wa Kiingereza na wa Kiswahili inaonekana alikula hela zenu bure. Mrudishie huyu.
Pole, lakini sio mimi nimekuambia, lakini wewe pia ukisoma, mwalimu wa Kizungu ama wa Kiswahili anakuambia ukitaka kujua kitu zingatia past tense, present tense, present continuous tense na future tense, ndio utaelewa nini kinachozungumziwa. Utabiri lazima uwe ni future tense, kwa sababu ni kitu kitakuja kutokea, sio kitu kimetokea. Lakini Isaya amesalia anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Amezaliwa ni kitendo kimetendeka. Atazaliwa ni kitendo kitakuja kutendeka. Hii Kiswahili mlikula pesa bure. Rudini kwa shule muitishe pesa ya lugha bana. Lugha mlikuliwa bure. Lete swali yako.
Aya, nani ni Muislamu wa kwanza?
Eh?
Nani alikuwa Muislamu wa kwanza?
Muislamu wa kwanza mimi kwetu mimi ndio Muislamu wa kwanza.
Si kwenyu, kwa manabii na watu wote.
Eh. Kwa manabii na watu wote. Alikuwa ni Nabii Adam. Nabii Adam ndiye alikuwa Muislamu wa kwanza.
Andiko.
Andiko. Aya.
10.
Haya.
10:19.
18.
Haraka haraka.
Haya, 19.
Ama 10:18 nianzie.
Haya. Haya, 10:18.
Alafu wewe brother, mbona unaniacha hivyo hivyo? Brother, nafasi ya kwako. Nafasi ya kwako nakupa. Nakupa maiki. Nimekuahidi nakupa. Mzika, huyu brother asije akanikasirikia.
Na mbona hana utulivu?
Asije akanikasirikia bure. Utasoma tu, utasoma ni 10:19 utasoma ama 10:18, mpe huyu kwanza nimsikie.
Kaa chini, kaa chini basi.
Anataka kwenda. Kaa chini.
Anasema nimpatie Matthew.
Mpe tu kwanza mic tumsikie anataka nini.
Lakini wako wengi eh?
Hakuna shida, ndio hivyo. Ndio tunamfunza hivyo, aachane na hii kamnyweso. Maana
Baada ya kusoma
wanakuita nani brother kwanza? Eh. Weka hivi nikusikie. Hivi.
Mimi naitwa Gadhara.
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 G A H H.
Wewe ni Mkristo?
Mimi?
Eh.
Mimi ni Mkristo wenyewe.
Wakristo anakubaliwa kunywa pombe?
Mkristo.
Eh.
Wenyewe anakubaliwa tu.
Basi unaona. So matatizo sio yake, ni viongozi wao. Kwa sababu viongozi wanawaambia Wakristo wanakubaliwa kunywa pombe.
Kwa nini asikunywe?
Si unaona? Unajua wanaweka hoja, wanakuuliza.
Nikuulize.
Ngoja kidogo kabla hujaniuliza. Wanasema Yesu alitengeneza maji ikawa pombe. Na kama pombe ilikuwa mbaya, mbona Yesu akatengeneza? Sasa Wakristo ndio wanakuambia wameruhusiwa kunywa pombe. Lakini brother, pombe imekatazwa. Hebu sikiza Qur'ani, pombe imekatazwa. Lakini ukinywa pombe, Madhara ya pombe ni mingi sana.
madhara yake ni gani?
5:90 Qur'an.
Kama gani?
Kama moja hiyo.
Nihesabie moja.
Nakupa 5:90 Qur'an. 5:90. Si unaona? Unajua tuna kazi nyingi sisi Waislamu. Kwanza kuwafunza hao Wakristo pombe ni mbaya kwa sababu wanakuambia wameruhusiwa. Na ni kweli, mimi siwezi danganya. Nilikuwa Roman Catholic, najua ile divai unaambiwa ukunywe ndogo lakini usilewe sana. Wewe kunywa tu kidogo. Tena Timotheo anasema kunywa kidogo ya tumbo kwa sababu ya ugonjwa wa tumbo. Sasa kama unaambiwa ukunywe kidogo, maana yake sio mbaya. Na natoa hiyo andiko saa hii ambao Timotheo anakubali watu wakunywe kidogo. Nikumbushe Kariuki.
5:20.
5:20 Timotheo wa kwanza kwanza. Anza na hiyo alafu
5:20 Timotheo wa kwanza.
Yaani Waislamu tuna kazi. Yaani ukisikia serikali wanapigana na pombe hivyo, kuna kitabu imekubali watu wakunywe pombe. Sikiza wanasemaje?
5:20.
Timotheo anasemaje?
Wa kwanza.
Haraka haraka.
5:20.
Tangu sasa msinywe maji tu.
Wa pili ama wa pili nafikiri.
5:20, angalia haraka haraka wa pili. Timotheo, andiko za zamani zinanitoka.
Timotheo 5:20.
Hata 23 kama sio hiyo.
Hebu.
5:23 enda.
5:23, wacha niangalie.
5 aenda 20.
Tokea sasa.
Ni ngapi hiyo 5?
5:25, 5:23.
5:23. Angalia Timotheo venye anasema na ni kwa Biblia anasemaje?
Tokea sasa.
Anaambia watu tokea sasa
usinywe maji tu.
Tena anakataza watu kunywa maji peke yake. Ehe.
Lakini mvinyo kidogo.
tumia Anasema utumie nini?
Mvinyo kidogo.
Kwa nini?
Kwa ajili ya tumbo lako.
Sikia. Sasa huyu akisomewa hiyo Tumie pombe. Si unaona ndio matatizo haya sasa.
Yaani nakwambia kama uko na
Sasa haya, tulia hapo sasa nikufunze hiyo pombe ni haramu kabisa. Tulia hapo.
5:90.
Sasa angalia Biblia, we my friend, na uende uulize mchungaji. Kwa sababu watu wanakunywa kwa hiyo andiko. 5:23 Timotheo wa kwanza. Inasema usikunywe maji tu, ukunywe mvinyo. Kumbe kama wewe ni Mkristo na ukunywe mvinyo, unapinga hiyo Biblia. Kwa sababu ndio imeandikwa, sio mimi nimeandika. I'm not the writer.
Clear?
Mpe microphone. Biblia ni maneno ya nani?
Ya Mungu.
So maneno ya Mungu inasema ukunywe nini?
Unajua kuna mvinyo yenye si alcoholic. Na kuna hiyo ilikuwa time ya hiyo time ilikuwa grape juice inaitwa hivyo. So hiyo jina ndio walipatia grape juice.
Mvinyo maana yake nini? Wewe umesoma Kiswahili. Mvinyo maana yake nini?
Ndio nasema hiyo jina venye ilipewa.
Mvinyo na Kizungu ni nini? Mvinyo kwa Kizungu ni nini?
Wine.
Wine ni nini?
Si kuna ndio nasema hiyo jina ilikuwa imepatiwa grapes. Si wine they are from grapes ama ni nini?
Kwani grapes ndio inatengeneza wine? Una habari?
Na si ndio nasema na si ilikuwa inaitwa grape juice ndio ilikuwa inaitwa mvinyo.
Na ukikunywa hiyo grapes ambayo imetoka hapo ndio unakuwa mlevi.
Hata grape juice fermented na kuna unfermented. Hiyo ndio shida.
Wewe utapamba pamba tu lakini yote ni chang'aa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja. Mpe microphone.
Haya.
Yesu akienda Kana ya Galili, alibadilisha maji ikawa nini?
Ikakuwa wine. Ndio nasema.
Twende pole pole. Sitaki twende mbio.
Haya, so swali ni Haya, haya.
Kabla hujauliza swali. Nataka tuelewane.
Sawa sawa.
Alibadilisha maji ikawa nini?
Ikakuwa wine.
Wine ni nini?
Ni mvinyo.
Ambayo inalewe?
Nani alisema?
Oh, haileweshi.
Wewe uliona wakilewa au wenye walikunywa wine?
Ndio nimeuliza. Kumbe wale wanaokunywa wine hawalewi.
So swali ni wewe nikikupatia maji hapo unaweza nibadilishie kwa wine?
Sio mimi. Ampe. Hata umefanya jamaa ende 5:90 Qur'an. So kuna watu wanakunywa pombe kwa kiegezo kwamba kitabu yao inakubali. Na ni kweli hauwezi defend Biblia kwa upande wa pombe. Kuna verse zinakubali mtu akunywe. Na pombe, na katika Biblia kuna verse inasema hata manabii walikunywa wakakaa uchi. Iko. Inasema mpaka Ruth alikunywa akalala na watoto wake, subhanallah.
Nuhu.
Nuhu, wanasema Nuhu, wewe hata Ruth. Wanasema wakati Ruth ametoka akaenda, alienda na wasichana. Na nini? Msichana wa kwanza akanywesha babake, akalala naye usiku. Maneno kwanza ya uongo. Mtu akiwa mlevi hawezi hata viungo vyake kusimama.
Uongo tu. Maneno machafu.
Na iko hapo, ukitaka na kuonyesha. Sio mambo ya kesho saa hii. Kwa kumbe unajua na unanihoji tu bure tu. Yaani unataka mate ikauke bure. Kumbe unajua Ruth alikunywa pombe, utakunywaje pombe? 5:90 baba.
Inasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari,
Sikiza, ulevi na kamari
na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na kutazamia kwa mshale ya kupigia ramli, na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Sikiza, ulevi, tulia. Ili Qur'ani ionekane ni kitabu cha kweli, inasemekana ulevi ni uchafu. Jamaa ameondoka, ungemuona tu venye yako, kwa sababu unaambiwa ni uchafu.
Uliona msafi eh?
Hapana.
Oh, kumbe hakuwa msafi.
Si unaona? So Qur'ani iko wazi. Ukizoea ulevi utakuwa mchafu, hauwezi hata kuoga mwili, kwa sababu saa yote unaenda unameza.
Chafu.
Alafu ukizoea ulevi, wewe una bibi anakuambia ako na mimba, akizaa mtoto unaona anakaa jirani, akwambia labda ni venye nikiwa na mimba jirani alikuwa anapenda kutembea tu kuniona. Wewe ulevi achaneni naye, ulevi sio nzuri. Ampe wewe ulize swali.
Haya, leta swali yako.
Turudi kwa ile message ya Isaya. Na hapa Isaya 9:6. Isaiah includes many direct prediction of the coming Messiah. Coming, not that. Elewa coming.
Hebu ngoja wewe usinifunze Kizungu. Mpe. Anza 9:6. Wewe usinifunze Kizungu.
Hii hapa hivi.
Anza 9:6. Huwezi enda chini, mimi najua mahali umeenda. Anza 9:6. 9:6.
Hii iko kwa Biblia.
Wewe unataka kunifunza Kizungu mpya eh? Anza 9:6. 9:6 ndio message imeanza. Usirukie huko chini.
9:6.
Kwani imekuwa ngumu tena kusoma? Huko chini unaweza kusoma, huku juu unashindwa eh? Na iko hapo kwa macho yako. Yaani unataka kuficha tu ukweli.
For unto us child is born.
Mpe asome, Yesu ndiye ameenda huko chini.
Soma bana.
Wacha kwenda hapa chini. Soma hii.
Ampe huyu mwingine. Sasa ajue ukweli. Yaani huyu kijana ni mkweli. Yaani yeye anajua hapa ukweli yenye imeandikwa siwezi geuza. Sasa nijifanye sijui kusoma hapa, lakini humu chini najua kusoma. Message inaanzanga juu ukiteremka. Yaani mnajaribu kugeuza lakini huwezi. Kama ni kanisani ungegeuza. Unaona ya kwamba Isaya anasema mtoto atazaliwa, si amezaliwa. Huko utageuza. Somebody say hallelujah. Hiyo utageuza tu. Lakini hapa kwa Waislamu ni ngumu kugeuza. Maana tunazingatia herufi na nyingine. Pole, lakini jaribu kugeuza kwa kanisani, lakini hapa hutageuza. Kwa sababu kule ukijaribu ukigeuza vizuri, wewe ukimaliza tu unaanza toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako, toa noti, wacha shilingi. Wewe hey, uliza swali yako.
Ile aya ya Muislamu wa kwanza tunataka tusome aya.
Ya?
Ile aya ya Muislamu wa kwanza.
10:19, 10:18.
10:18 Qur'an.
Na kuna aya zimenitoka ziko baba. Kile walichokifanya wakawa Waislamu wa kwanza.
10:18.
Kariuki, ungenikumbusha kompyuta ya kichwa inaenda ikiruka sometimes. 10:18.
Inasema 10:18 inasema, nao wanaoabudu waungu wasiokuwa Mwenyezi Mungu,
10:19.
wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam, ila kundi moja, wote wanafata dini ya haki, kisha wakahitilafiana. Ndio hiyo aya moja kwa moja baba, ndio inasema dini ya haki.
Arudia.
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa zama za Nabii Adam, ila kundi moja, wote wanafata dini ya haki.
Unasikia, watu walikuwa kundi moja katika zama za Adam, tena imetajwa zama za Nabii Adam, walikuwa kundi moja wakifuata dini ya haki. 3:19 Qur'an.
3 19 inasema Bila shaka, bila shaka, ndio hii.
19 Qur'an. Haraka haraka baba.
Bila shaka dini ya haki, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Kumbe watu hawakuwa huko mwanzo katika Adam wakifuata dini ya haki ambayo ni Uislamu.
Qur'ani 2:213 pia iko sawa.
Aya, ni pene aya moja tusome.
Soma.
Aya 6:14 Qur'ani.
6:14 najua kabisa.
6
Haraka haraka baba.
6:14. Haya sawa baba. Haya.
6:14 imeamrishwa ni wenye kujisalimisha
Ni wa kwanza kwa Mwenyezi Mungu. Sema ama sio hivyo wewe. 6:14. Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi? Sema, hakika mimi nimeamrishwa ni wa kwanza katika wenye kusilimu.
Namba microphone.
Anayo.
Hoja yoyote?
Yeye ni wa kwanza wa kusilimu. Mbona unatuambia Adamu ni wa kwanza na tena hapo tunaambiwa Muhammad ni wa kwanza?
Wewe Kiswahili kinakupiga chenga sana.
Hakuna Kiswahili, si ndio wamesema wa kwanza wa kusilimu ama?
Hebu rudia.
Rudia.
Inasema, sema, je, nifanye waungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye halishwi wala hulisha wala halishwi? Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Kwa microphone.
Wa kwanza katika wenye kusilimu. So yeye alikuwa mtu wa kwanza katika kwenye kusilimu. So inamaanisha ni
Wewe kidogo naona shule karo ulikula.
Hakuna mambo ya shule, si venye unasema Vile una crucify Bible, hautaki tuseme hivyo kwa Qur'an.
Ngoja. Wala haina shida.
Wewe unataka tu venye wewe unajua, venye wewe unajua venye wewe unajua ndio unataka useme.
Najua imesema Imesema hivi, niwe wa kwanza katika wenye kufanyaje?
Kusilimu. Wa kwanza.
Ngoja, niwe wa kwanza katika wenye Kufanyaje?
Kusilimu.
So kuna wenye wanafanyaje?
Wanasilimu na
26:112.
Ngoja, msitoke kwa hiyo aya, msitoke kwa hiyo aya. Ni wewe wa kwanza wa kusilimu. Mbona hutaki kusema hapo? Unakuja tu kutuambia wenye Bible inasema vitu na
Hiyo iko sawa.
unazingatia ngeli hizo vitu zote.
Mfano, Nazingatia ngeli hivi.
Alafu hapo hutaki kuzingatia ngeli.
Ngoja. Kwa mfano hivi, bibi wa rais wa Kenya saa hii anaitwaje?
Rachel Ruto.
Ah ah. Jina ya kazi anaitwaje?
First Lady.
Eh?
First Lady.
First Yeye ndio mwanamke wa kwanza Kenya.
Lady. Hapana, but usiseme
Ah, wewe wacha endeni msome. Kwa nini anaitwa First Lady? Kwa nini? Wakati kulikuwa na First Lady wakati wa Uhuru, kulikuwa na First Lady wakati wa Moi na kulikuwa na First Lady wakati wa Kenyatta. Mbona saa hii anaitwa First Lady? Why?
So swali ni hii.
Ah, nataka kwanza uelaborate ndio nikuonyeshe kwa nini Muhammad anaambiwa awe wa kwanza. Kwa nini anaitwa First Lady yeye wakati kulikuwa na wanawake wengine badala yake?
Si ni mke wa president.
Kwa sababu ndio ako nini?
Kwa madaraka.
Bas, Muhammad ndio alikuwa kwa madaraka na ndio ako kwa madaraka. Sasa akiwa kwa madaraka ndio anakuwa wa kwanza, ndio wale wengine wamfuate. Ndio huyu anaitwa First Lady. Sio kwamba hakukuwa wanawake wengine Kenya, walikuwa, lakini kwa kipindi chake ndio anaitwa First Lady. Na kabla ya Muhammad kuna wengine waliitwa first, wa kwanza. 26:112.
112.
Muonyeshe hapo. Yaani maswali mboga mboga ndio unaleta.
Angalia hapo. Hakuna.
Maswali mboga mboga ndio unaniletea na kuweka vizuri. Sikiza 26:12.
Qur'ani 26:112 inasema.
Angalia na macho yako. Ndio nikakupeleka kwa First Lady, vitu utaelewa. Kwa sababu anaitwa First Lady kwa sababu ndio kwa uongozi.
Unajua shida.
Hata mimi mke wangu saa hii nikipata kiuongozi, uone ile gadi imeletwa tu nyuma yangu, nimeshinda uchaguzi, mke wangu atakuwa First Lady. Kwa nini aitwa First Lady wakati kuna wanawake wengi? Hata mamake yuko na haitwi First Lady, lakini wangu ndio ataitwa. Gundua kuna utaratibu wa vitu. 26:112 muonyeshe na macho.
Shida ni karo baba. Inasema hivi. Akasema, nazijuaje amali njema walizokuwa wakizifanya hata Mwenyezi Mungu akawachagua kuwa Waislamu wa kwanza.
Baba,
Waislamu wa kwanza. Haya, maiki yako ndio hii. Ama umechanganyikiwa? Sichanganyikiwe mapema.
Sasa kila mtu mkisema Adamu alikuwa wa kwanza kusilimu, mkuje mseme Abrahamu alikuwa wa kwanza kusilimu, mkuje mseme Musa alikuwa wa kwanza kusilimu. So nani alikuwa wa kwanza?
Na mimi nakuuliza, nikujibu. Ukisema mke wa Kenyatta ni First Lady, ukuje uniambie wa Moi ni First Lady, ukuje uniambie wa Kibaki ni First Lady, ukuje uniambie wa Uhuru ni First Lady, uniambie wa Ruto ni First Lady, nani First Lady?
Si ni yule wa kwanza mwenye alianzisha?
Kumbe hao wengine ni fake.
Si ni pia ni first lady, but sasa
Si unaona, si unaona. Sasa wewe unaleta ubishi wa lugha, kwa sababu ukiniuliza kwa nini wanaitwa wa kwanza, kila watu wa kwanza, na hawa pia wanaitwa wa kwanza, kwa sababu kila mtu anaitwa wa kwanza katika utawala wake. Utawala wake ndiye anaitwa wa kwanza, kwa sababu hakuna mwingine beyond yeye. Yeye ndio anafika analeta ujumbe kutoka kwa Mungu, ndiye anaitwa wa kwanza. Akiondoka anakuja mwingine, huyo mwingine anaitwa wa kwanza. The same same binadamu waliangalia Qur'ani wakajifunza huko, ndio unaona anaitwa first lady, anaitwa first lady kwa sababu wa kwanza ndio ako madarakani wakati huo. Akiondoka hawi wa kwanza, kwa sababu kuna mwingine amekuja anakuwa tena wa kwanza wakati wa umma wake, generation yake. Kuna generation after generation. Saa hii tuko generation, tuko umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
So yeye ndiye alileta Uislamu, alafu unakuja kusema ati ni kina Musa.
Tunauliza.
Musa hakukuwa Muislamu, Abrahamu hakukuwa Muislamu.
Asante. Asante.
Haya.
Ngoja, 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 ngoja.
Haya.
Wewe umesema Ibrahimu hakuwa nani?
Muislamu.
Vuta Qur'an.
Haya.
Ngoja kwanza, sitaki maneno ya mdomo.
Sawa.
Mimi nataka unitolee kwa andiko Ibrahimu hakuwa Muislamu. 3:67 Qur'an. Wewe unatudanganya Ibrahimu hakuwa Muislamu.
3:67 inasema,
Angalia Qur'an inasema Ibrahimu alikuwa dini gani?
Ibrahimu hakuwa Yahudi wala Mkristo.
Sikiza. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo.
Macho yako inaona kweli?
Ibrahimu alikuwa dini gani?
Angalia vizuri. Ibrahimu hakuwa Yahudi wala Mkristo, lakini.
Uislamu, lakini
Ah, sio lakini.
Huyu brother sijui tumfunze ka. Yeye sasa wewe nipatie andiko. Ibrahimu alikuwa Mkristo ama alikuwa dini nyingine? Kwa sababu
Na akasema Musa alikuwa Mkristo. Si wewe ulisema Musa?
Mtu sijui tumpeleke wapi. Nivutie Alfarsi hapo.
Niko naye hapa.
10 10 84.
Niko naye hapa. Farsi kwa hapa. Nini? Baruani. Iko sawa sana.
Aha.
Inasema Musa alisema, enyi watu wangu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
Musa enyi watu wangu, kama nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni Mwenyezi Mungu.
basi mtegemeeni yeye, Ikiwa nyinyi
Ikiwa nyinyi watu wangu
ni Waislamu, Waislamu.
Si Musa na watu wake ni Waislamu, Yesu na watu wake ni Waislamu, Muhammad na watu wake ni Waislamu. Wewe sijui na nani ndio mkaanza Ukristo. Angalia sasa, maiki inakuwa nzito kwake.
Alafu masaa ndio hiyo baba.
Baada ya ngapi?
Hai, hata imeisha. Kama dakika mbili moja hivi ndio imebaki.
Iko na Aya, kesho utakuja. Kesho tuko hapa, kesho kutwa tuko hapa.
Njoo kesho na hiyo ndio ujaze kuja.
Lakini angalia, fanya research vizuri. Ukija na swali yako usiandikiwe na mchungaji, na ukiweza ambia huyo mchungaji akuje mwenyewe.
Wewe enda soma Biblia.
Mampata vizuri eh? Mampata eh? Na kesho nataka unifanyie research. Wapi mnaambiwa mpeleke sadaka kwa mchungaji? Ukipata uniletee hapa kesho.
Haya wa vijana tusaidiane kubeba hizi.